Kwa majina Timo, unaweza kuambia watu unafanya kazi gani kwa kamera hapo wakuone?
Kwa majina naitwa Timo. Okay, mi ni professional photographer. I take photos and also videos. So mnanipata hapo Facebook, TikTok, IG, kila mahali. Timo Nene.
Sasa nilikuwa na maswali chache kidogo kuhusu hiyo kazi yako ya photography.
Ah.
Katika hii kazi yako, kwa hiyo experience umefanya ama hiyo muda umefanya, kuna obvious, najua kuna client baada ushawatumia picha unapata yeye ndio anabaki anakusumbua, kuna venye anakudai tu, yani amebambika na wewe, una handle vipi hiyo situation hiyo kama hiyo?
Hiyo situation ni ile tu sasa, unajua kupendwa lazima utapendwa nini, lazima wasichana watakuja, feelings ziko, unajua.
Kabisa. Kabisa.
Sasa mimi ikiwa hiyo situation, okay, venye mimi naihandle, mi kwanza naenda naongea na msichana, najua venye yako kwanza, namuuliza kama ako na mtu. Unajua sipendi kuingilia personality life ya mtu.
Kabisa kabisa.
Sasa kama hana mtu, ndio sasa natry kuangalia kama tunaweza balance balance hivi kidogo, namuita ka date, ndio nione kama anaweza kuwa mpoa.
Ni sawa sawa, lakini kuna mpoa mwingine pia amekuja kama huyo huyo bado anakudai na tayari uko na ule wa kwanza, unaendelea kuhandle vipi?
Asi unachukua wote.
Juu ushapiga watu karibia 100 nadhani toka uanze hii kazi, na ni wengi hata zaidi, wengi sana.
Mi okay, mimi kwa ufupi
Kwa hivyo yani, kwa ufupi, ushaipata mtu kama huyo na wewe ukahandle vizuri, ukadate naye,
nikahandle vizuri. Sasa tuna date, anakujanga pia shoot kila saa nini hapa na
mna date. Aya, sawa. The second, sasa maswali ya pili hiyo sasa ni wewe ushamtumia picha yake na ulibambika naye hata kabla hujapiga picha, ulisema tu lazima nitamsumbua tu vyovyote vile, na bado uko na kamama sasa, una handle vipi hapo?
Huyo sasa akikuja, huyo ni mwenye umepiga picha akakunice nini
Wewe unaona hapana, huyu simwachilii hivi hivi bana, huyu hawezi enda hivyo.
hao wako sasa. Kama huyo, kama bado niko na mama huyo sasa na try namwambia okay, mimi kama niko na mtu
Yani kwa ufupi unamwambia ukweli ama unamdanganya?
mi kwa hiyo hiyo situation naambia mtu ukweli. Ya, sitaki ile akae akijua, ajue kama kuna mwingine hapo hako, so unamwambia tu, siwezi ficha, namwambia
Akae akijua, sio? Kabisa. Kwa hivyo toka upate huyo wa kwanza na mpaka sasa hii haujaipata demu mwingine umebambika naye?
namwambia nabambika naye, lakini namwambia niko na huyu, unaona, namuonyesha hata picha.
Na yeye sasa baada ya kumwambia ana react vipi ama anasema vipi?
Si anaboeka,
Lazima obvious ataboeka, lakini sasa
ataboeka, lakini wangu anionyeshangi hiyo.
na bado anaendelea kuwa na wewe.
Anaboeka lakini anionyeshi, anafichia. Lakini mimi najua ameboeka, lakini in reality ukimwangalia hivi ako tu sawa. Namwambia huyu ni mtu nilimpiga nini nini huyu. Sana sana unaenda unamwambia yeye ndiye anani nice.
Umebambika na yeye.
Ananaisika juu yangu yani. Unamwambia, mimi namwambianga huyu dem ndiye ananitaka yani. Huwezi mwambia wewe ndio unamtaka, unamgeuzia yeye.
So kwa hivyo unamgeuzia, sio? Lakini ni wewe ndio unamta
Huwezi mwambia live live. Unamgeuzia unamwambia huyu msichana ndiye ananidai hivyo.
Na baada ya kumwambia hivyo, si amekasirika, yeye anachukua decision gani?
Kidogo kidogo unamwambia anakasirika.
Kuachana na wewe ama anakaa tu amekasirikia wiki mzima,
Ni ile tu anakasirika tu lakini akuonyeshi ile ya ndani.
na lakini anataka kukaa tu na wewe?
Lakini anataka kukaa na tu na mimi. Juu unamwambia huyo dem ndiye ananidai. Of course hiyo unajua sasa hawezi fanya kitu yoyote.
Ni sawa sawa basi.
So tunakaa tu hivyo tukiongea nini nini. Ananiuliza form yule msichana, namwambia bado ananitaka hivyo hivyo. Sasa unacheza chini.
Sasa ndio hivyo guys, kama mkijua kila kazi iko na challenge yake. So nimeshukuru bro sana, na unaweza eleza TikTok, Facebook, IG majina,
Sawa sawa man. TikTok najiita Timothy Munene K. IG najiita Timothy Munene K. Facebook najiita Tim Munene K. Na pia niko YouTube Timothy Munene K.
Na namba ya simu bro yenye
namba ya simu unaweza waambia,
ili like pengine kuna mtu mwenye anataka unapatikanaga wapi maybe Sundays na nini?
anataka kujua uko wapi, anaweza kupata wapi?
Sundays niko tu haka ka street hapa ka Hilton, hapa ka City Hallway.
Aha.
Alafu weekdays utanipata pale International House, na hivyo ndio shughuli yangu naichapa.
So ni wewe uko na hizi machines hapa, hizi mani hapa.
Hizo machines ni zangu hizo.
Na wewe ndio uko na hii hiyo. Na hii ni kazi yako hii.
Hiyo ni crew yangu. Hiyo pia ni yangu. Hiyo ni ka portrait hapo hivyo, ukitaka kutengenezea hiyo ni 3A, unaipata kwa kwangu, unanitafuta. Hiyo naiunda na 1500. Hiyo ndio bei nzuri naifanya nayo.
Niaje bro?
Asante.
Wacha mwanzo tunakula tunakunywa kahawa. This is coffee by the way, na hii ni mandazi.
Yes.
Sasa nikuulize aje? Jina ni nani?
Jina yangu ni Eric.
Eric. Eric nan okay, Eric, maybe hii job haikuwagi rahisi. Mfano Umebeba hii kitu, pengine mtu anakudharau, si ndio?
Yes.
So like unaweza ambia aje hao watu kama hao wanakudharau juu ya kazi yenye unafanya?
Kama Sasa hao watu naambia, hii kazi kuifanya si rahisi, lakini ukifanya na bidii utapata pesa tu.
Utapata pesa.
Eh.
Na mfano kuna mtu mwenye maybe ana job, kijana hana job, so anataka kuanzia job, so like unaweza mwambia atafute pesa kama ngapi ili apate kuanzia biashara kaa hii?
Kuanzia biashara hii sasa sisi hii kazi kuanza si ngumu sana. Hapana, ukikuwa na 1,500 ya kununua kama hiyo.
Hii kettle hii?
Inanunua 15,000, lakini si mpya. Hapana, mpya inanunua 2200.
2200.
Lakini hii ndoo ni 200.
Ndoo ni 200.
Ukipata hizo mandazi utapikiwa.
Mandazi utapikiwa. Na like pengine okay, ni swali maybe like liko ndani kidogo, lakini mtu akuwe ana expect kutengeneza pesa kaa ngapi kwa mchana mmoja?
Kwa mchana moja atapata 500, lakini akifanya na bidii atapata 500 ama 700 hivyo.
Ah, ukiwa umetoa ya soko.
Eh.
Oh, sawa sawa basi. So like guys, mmesikia. So manze, if you are jobless there outside, make sure like unaweza fungua job kama hii na sisi tutakusupport. Indeed, we all do take street food because tunataka kusapotiana and have a good evening. Asanteni sana. Asante sana, Eric.
Nimeshukuru pia.
Yes. Pole na nyongwa, nataka kuongea lakini nanyongwa. Ngoja nimalize kunyongwa.